Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, today the President of the Republic of Kenya, that is our own president, that is Dr. William Arap Samoei Ruto, traveled to Kakamega at Masinde Muliro University, that is in Bungoma County, Western Province. They remember at the same time, the other group, that is the opposition, is also in those areas. I've been asking myself because I've heard William Ruto asking or questioning, saying that the opposition, Rigathi Gachagua, together with his team, they are moving up and down, disturbing people in the markets, going to churches. So I've been thinking, or I've been asking myself, so that the president is trying to tell us that he is the only person that is allowed to travel. Like rais peke yake ndiye amekubaliwa kutembea nchi nzima, ilhali wale wengine hawapaswi kutembea.
Sumbua watu, wanaingia kwa masoko, wanapigia watu kelele, hawauzi nyanya, hawauzi kuku, hawauzi chochote. Wameenda huko na maloudspeaker kupigia watu kelele. Wanaenda huko kanisani, hao si wa members wa kwaya, sio wahubiri, hawatoi shuhuda, ni watu ya kwenda kusumbua watu kanisani. Wanaenda huko kwa mazishi, hata hawajui nani amekufa, anaenda kupigia watu kelele huko. Na ndio mnasikia wanatangatanga huku, oh, hakuna kitu imefanyika, oh, hakuna kitu imefanyika, oh, sijui nini. Kwanza walianza wakasema ya kwamba yale mambo huyu William Ruto anasema hayawezekani. Si walisema huko? Wakasema ati Ruto ni muongo. Sasa mimi nataka niwapashe wakuje hii Western Kenya, tuwaambie ile Mumias ilikuwa imekufa, sasa imeamuka. Hawa watu watakutana na sisi, sijui kama tunaelewana, si ndio? Na ni watu ambao hawana track record yoyote. Mtu kama umezunguka, umekuwa waziri ya kila kitu, umekuwa katika serikali miaka 50, huna chochote, hakuna mahali utaonyeshwa anywhere ati umefanya anything. Kiburi mingi, matusi mingi, madharau mingi, maneno ya fitina mingi, ati ile kazi kubwa wamefikiria akili yao, ati akili yao inafika hapo, ati akili yao, unasikia jameni, ati ile akili yao inafika tu kwa kunitafutia jina ya Kasongo, hapo tu imeishia hapo. Hapo ndio akili yao inaishia. Yaani wale watu wako chini sana bana.
Before we get deeper into that, there is something that the president did at State House before flying, before running away. William Ruto took the people of Marsabit, Moyale, akawaleta State House. And then, baada ya kuwaleta State House, what happened is akaanza kuwadanganya. And these people, there's one of these guys that is saying that our expectation was that the president is coming to tell us about development. Little did we know that the president is coming to give us stories, because at the end of the day, telling us stories that does not correspond or does not give out clearly or does not state clearly our expectations or what we expected does not add up. So people expected William Ruto to say things that are going to help them. Little did they know that William Ruto, the president, is going to say things contrary to what they expected. Can we listen to this guy?
Tumepata mmoja wetu kati ya wale wametoka kutoka Marsabit ameingia State House, nasikia pia amesukumwa nje akatolewa. Atatuambia nini? Ndugu, karibu na useme jina yako.
Kwa jina mimi naitwa Hussein Mohamed Adan.
Ingia.
Tulialikwa watu zaidi ya 2,000. Tulikuja kaunti mzima. Hiyo maendeleo anaongea, sisi kama watu ya Marsabit. Mimi haswa kama mkazi wa Marsabit, mzaliwa wa Marsabit, sijaona maendeleo yoyote huko. Rais alizungumza mambo ya barabara. Hizo mabarabara ni barabara zilianzwa na ile serikali iliyopita. Sisi watu ya Marsabit barabara tunashukuru marehemu Rais Emilio Mwai Kibaki ndio alitutengenezea barabara kutoka Isiolo hadi Moyale. Hii ambaye from Cape to Cairo. Saa hii rais anazungumza mambo ya SHA. Tunaambiwa tumejengewa hospitali.
Hatujaona hospitali, tunaona ile ya Sololo ilitengenezwa na millions na ambaye Mohamed Ali alikula peke yake. Na sasa hii kuna mtu anatoka Moyale kweli kweli. Mimi siwezi toka Moyale nikuje Sololo hospitali. Nenda Ethiopia mimi kutafuta dawa. Sikuji Sololo. Tulikuja kupoteza wakati hapa. Kwa sababu tumetoka kwa watoto wetu, tumetoka kwa mafamilia zetu, mamama zetu, mamzazi wetu wagonjwa tuliwaacha nyumbani kusikiza maendeleo ya Marsabit. Hakuna maendeleo ya Marsabit. Sisi wazee wetu, ma leaders wetu walikuja kutafuta handout. Kwani handout si tujui ni 2,000 ndio tumekuja kutafuta State House?
Hapana.
Sisi hatutaki pesa, tunataka maendeleo. Tulikuwa tunataka kusikiza maendeleo. Sio ati chai na mandazi tulikuja kunywa. Chai na mandazi. Kwa hivyo sisi haswa we are disappointed.
Asante sana.
Surely we are disappointed.
Asante sana.
Now, let's go back now to William Ruto traveling to Western, that is at Masinde Muliro University in Bungoma County. I want us to start from this point. Anataka tuende na wewe nyinyi polepole. There is something that I normally say that William Ruto together, William Ruto na uongo wanaendaga hivi. William Ruto and lies wanakuaga kitu kimoja. You can't separate them. And it's like ni kama watoto mapacha ambao wamezaliwa pamoja. There are things that you cannot separate. Now, back in around September 1st, 2024, while in Kanduyi, Bungoma, the same place that William Ruto was today, President William Ruto publicly promised that Masinde Muliro Stadium will be transformed into an international standard stadium by December. The same month, the same year, 2024. So it was September, October, November, December. So he was saying that, and he promised people that in the next 4 months, he's going to make sure that that stadium has been turned into an international standard stadium. This is the video.
Disemba tutakuwa tumetengeneza International Stadium hapa Bungoma, na hii stadium yenu itakuwa FIFA mataifa hapa Bungoma, na nyinyi mtakuwa wenyewe hapa. Ya pili, nimesema vile vile hapa tutaweka mataa, ile floodlight, mpaka mchezo inaweza kuendelea hapa usiku, si namna hiyo? Lakini sio ile ya night running, mchezo ya mpira, si namna hiyo? Jambo la tatu, hapa nimepanga mambo ya stima inaendelea sawa sawa. Nimewaambia hapa tutawajengea city na mambo ya housing inaendelea hapa Bungoma. Maneno yenu ya sukari pale tayari tumekubaliana vile tutaendesha mambo ya kiwanda ya Nzoia. Ile pesa niliwaambia tutawapatia milioni 150 tayari ilishafika ya watoto ama ya wafanyikazi wenu, na sasa tunasukuma awamu ya pili kuhakikisha kwamba hiyo mpango yote inaendelea, ndio wakulima wa miwa hapa wapate pesa na tuwache kuagiza sukari kutoka nje. Tuwasaidie wakulima hawa wazalishe, wapate pesa na tuwe na nchi ambayo inaweza kujisimamia kwa mambo ya chakula. Watu wa Bungoma tumeelewana jameni? Bungoma tumeelewana kabisa? Hebu nione wale anasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Basi mimi nataka niseme asante sana Bungoma. Mimi sitaenda sana, nitarudi tena. Si niliwaambia baada ya miezi 2 nitarudi? Si nimerudi? Narudi tena kupanga mambo ya maendeleo mpaka Bungoma ibadilike. Orio muno, Nyasaye amulinde. Mungu awabariki sana na nawapenda sana. Aya, nimeambiwa maneno ya soko. Hii soko mimi nitatengeneza, kwani kazi yangu ni nini? Ya mama mboga mimi nitapanga soko yenu sawa sawa. Asanteni sana. Thank you very much.
I want you to look at, as you can see now, this is the image. It is nearly 2 years since William Ruto promised the same, same thing. Aya, the image You can see, unaona, this is the image. The image of that stadium is like this image of that stadium cannot host an international match. It cannot even host a CHAN. Yani hata zile Kenyan, the Kenyan football, the Kenyan league, the Kenyan Premier League iwezi ka host ile league zinachezwa kwa Kenya na watu wajae, like people be free, watu wasikie vizuri ya kwamba Kenya wamehost ati Bungoma wameenda wakacheza huko. Gor Mahia and AFC Leopards, can they really play in that field and then they alafu wasikie kwamba wamecheza? No, let us be realistic. Because these are the things that sometimes happen, and then we as Kenyans, we take them for granted. We say that, okay, our president promised this and is doing this, is going to do that. No, it doesn't work like that. Some of these things, we have to look at them deeply. We have to ask ourselves that, okay, Mr. President, you promised this. At saizi hata William Ruto hatafai kupromise kitu. Because what he promises versus what he delivers are two different things. Ni kama mbingu na ardhi. Yes, there is promise. Promise has been made, but promise is not delivered. There is no need of you promising something that you know you cannot deliver. The worst thing is promise something and then fail to deliver. It is better than you don't even promise. I don't know whether you're trying to understand. I want us to understand each other here. It is better you even stop promising. It is better you don't even promise if you know that you cannot deliver. Because promising and delivering, these are things that people expect. We as Kenyans, we expect you as a president, as a leader, to deliver what you promised. You cannot promise us that you're going to buy us, to give us things, to do us things, and then you fail to do that. I don't know whether, sijui kama tunaelewana. Nataka tuelewane. I really want us to understand each other here. That sometimes it's really good, it's normally good if you can really relate with the people that you are ruling or with the people that you are leading, and then give them what is expected, because there is that expectation of citizens. Yes, there is an expectation of you as a leader, and then there is the expectation of people that you are leading. Now, the people that you are leading, what do they expect from you as a leader? Have you delivered, or are you going to deliver, or have you delivered what you promised? We are remaining with very few months to the general election. I think right now we can talk about something like 12 months. We can talk about 12 months, yeah, to the elections. How sure are we that everything that the president is promising right now, because we can't rely on the things that he promised long time ago. This thing that he's promising right now, is he going to deliver them? The last story is about Musalia Mudavadi and Wetangula.
Saa zingine wanakejeli hawa ndugu zangu, wanasema, "Oh, hakuna kitu wamefanya." Mimi nataka niwaeleze yale ambayo yanatendeka Western Kenya hayajawahi kutendeka wakati mwingine. Affordable housing yenye inaendelea hapa, hii Western Kenya, counties tano, tumeweka bilioni 100 ya housing, ya affordable, ya markets na ya hostels. Hapa katika hii university yetu hii, Vice Chancellor yuko hapa. Hapa tunajenga hostels ya vijana wa hapa Kakamega, hii Masinde Muliro. Ni kweli ama si kweli? Bana, hawa watu watakutana na sisi. Sijui kama tunaelewana, si ndio? Na ni watu ambao hawana track record yoyote. Mtu kama umezunguka, umekuwa waziri ya kila kitu, umekuwa katika serikali miaka 50, huna chochote. Hakuna mahali utaonyeshwa anywhere ati umefanya anything. Kiburi mingi, matusi mingi, madharau mingi, maneno ya fitina mingi, ati ile kazi kubwa wamefikiria akili yao, ati akili yao inafika hapo, ati akili yao, unasikia jameni? Ati ile akili yao inafika tu kwa kunitafutia jina ya Kasongo. Hapo tu imeishia hapo. Hapo ndio akili yao inaishia. Yaani, Wale watu wako chini sana bana. Yeah. Eh? Western hoye! Munasema tuendelee ama tuendelee bana? Tujenge Western. Tujenge mabarabara. Nimalize hii airport iko hapa. Nimalize stadium. Nimalize hospitali. Niunganishe stima. Nipange biashara. Hii shirikiana isonge mbele. Hebu nione wale wanasema tuendelee namna hiyo.
Kuna watu wengine wamezunguka na wanazidi kuzunguka hapa. Washindwe. Washindwe. Wewe kama haujui pahali unaenda, hautajua umepotea. Sasa jamaa wanatembea hapa, wengine wamekuwa impeached, they don't know what their future is. They are coming to try and tell you that they know where they are taking you. We should remain focused. Tusidanganyike, tusidanganywe. Tuungane na Mheshimiwa Rais because this is where Kenya is going.
Na nimeanza hapo kuuliza kwamba why is it that William Ruto felt that today is the best day to go and visit Western while he knew very well that opposition was in Western? Kwa nini afuatane nao? Kwa nini asiache hao watu wamalize hii tour yao ya Western alafu baadaye yeye ndiye aungane nao? Was it a must for him to join them? Was it a must for him to go? I don't see if it was a must for him to go. I didn't see. So sometimes these leaders, they do things and then they think that, okay, Kenyans are not watching. I normally say this, that monkey sees, monkey hears. The only difference is that monkeys don't talk, but they see and they hear. Let me know what you think in the comment section, fellow Kenyans, because at the end of the day, that is just my thought and that is my opinion. I would also like to know your opinion, what you think and what comes out of or what you expect. Until we meet again in the next video, if it is possible, I have been your host, Boniface Owino. Bingo.